Yes bana, jambo kubwa ambalo mpaka time hapa limeshika vichwa vingi vya habari kwenye kiwanda cha kiburudani ni kuhusiana na kauli ambayo amedondosha Harmonize kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. Amediss kuhusiana na ile ambacho watu jana walikuwa na discuss kwenye social media kuhusiana na ile ndege ambayo aliyosafiri kwenda nayo kule mkoani Simiyu. Wapo wengi ambao walidondosha komenti zao ikiwemo Baba Levo pia aliwadis kwenda na ndege kama ile, na tuona matusi ambayo ameyatukana Baba Levo kwenye kurasa yake ya Instagram, lakini matusi ya kujenga pia. Pia nimeona Mwijaku amewajia juu watu ambao wanaodis ile safari na ndege, vitu kama hivyo. Harmonize ametuambia kwamba sasa hivi watu wanajadili private jet kuliko mziki. Ameshangaa kidogo na akasema kwamba kwenye masuala mazima ya kuimba yeye kawaacha mbali, yani kuimba Kiingereza kawaacha mbali kinoma noma wasanii wengine. Tuje kwenye kauli hapa ambayo tukianzia hapa Harmonize anaposema kwamba watu sasa hivi wanajadili private jet kuliko mziki. Jana nilisema muziki sio kuimba tu, muziki sio kucheza tu, muziki sio namba za YouTube, sio namba za Boomplay, sio namba za Spotify. Muziki pia unahitaji attention ya mashabiki, unawaweka vipi attention, au sio bana? Leo hii bana, mtu kama Diamond angekuwa afanye zile showbiz zake ambazo alizokuwa anazifanya, tusingekuwa tunamuongelea kwa namna fulani hivi kwamba amekuwa pia kwenye masuala mazima ya brand. Si ndio hivyo ambavyo inavyotakiwa kwamba muziki pia brand yako unaitunza vipi, unaijenga vipi? Mtu ambaye anatazama zaidi kama kioo kwenye masuala mazima ya kibrand hapa Bongo ni Diamond Platnumz. Nadhani hilo hakuna mtu ambaye anaibisha. Though jana pia nilisema ukitembelea page ya Diamond unapagawa, lazima uchanganyikiwe kutokana na zile posti zake ambazo anaziposti, ni posti za kimikakati. Unakutana na private jets pia unakutana na masafari ambayo anayoenda, kwa lazima mtu upagawe. So Harmonize anasema kwamba watu wajadili mziki, wanajadili private jet. Ndipo mziki wetu ulipofikia sasa hivi. Yaani ni kama maisha ya msanii yanajadiliwa. Ukiwa ushakuwa msanii wa muziki, haujadili tu muziki wako, lakini pia lifestyle yako ambayo unayoishi. Na ndio maana leo hii unakuta tu msanii picha ambayo anaipiga inauza vibaya, mnada akapiga picha katangaza brand ya mtu, ile ni lifestyle ambayo anayoishi pia msanii, au sio bana? Lakini pia unakutana na msanii ambaye maisha yake mengi sana yamekuwa ni mitandaoni kujibizana na watu. Hapa namtolea mfano mtu kama Gigy Money, anaongelewa sana kujibizana na watu. Ukiamka asubuhi unakutana kwamba Gigy Money kamsema mtu fulani. Hiyo pia ni lifestyle ya msanii ambayo anayoishi. So msanii tu hatutarajii kumuona kwenye muziki akiimba, lakini pia msanii tunatarajia kumuona pia kwenye vitu kama hivi showbiz, au sio bana? Mtu kama Amber Lulu pia ni mtu wa design kama hiyo. Lakini pia hata ukidondoka pale Nigeria kuna msanii anaitwa Portable, kama unampata vizuri pia. Huyu ni msanii ambaye anakwenda sana na showbiz, like unakutana na kuna moja kati ya scenario yake ambayo ilitokeaga ni kwamba alipanda jukwaani bila kuwa msanii ambaye alialikwa, au sio bana? Lakini pia kuna scenario nyingine ambayo ilitokea ni kwamba alikamatwa kwenye kituo cha polisi and then akajirekodi akiwa anajibizana na mapolisi ndani ya kituo. So hizo pia ni kati ya mbanga mbanga tu za wasanii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaongelewa pia na mashabiki. Sasa Harmonize anaposema kwamba muziki haujadiliwi, unajadiliwa tu ma private jet. Sasa kama tungekuwa tunajadili tu muziki kila siku, leo hii Harmonize angekuwa na nguvu kubwa kiasi gani mitandaoni? Kwa sababu Harmonize pia ameipata nguvu kubwa mitandaoni kutokana na showbiz zake ambazo anazifanya. Utasikia leo mara Harmonize kachoma ua hivi, mara Harmonize kailia penzi hivi, mara Harmonize amekuja na gari kajara tatu. Yote ni kuonesha namna ambavyo msanii anavyotakiwa kuwa, yani zile drama zake ambazo anazifanya pia zina boost, kwa sababu ungekuwa mziki tu na msanii tunakuongelea kuhusiana na muziki, basi Harmonize kidogo angekuwa anasubiri pembeni, kwa sababu ni mtu ambaye ana drama nyingi sana. So mimi nadhani kauli yake ambayo alitoa ni kama tu kidongo anatupa kwa upande wa pili, nazungumzia kwa Naseeb Diamond Platnumz. Haya, sawa, tukitoka hapo tuje kwenye masuala mazima ya kusema kwamba wasanii sasa hivi hawamwezi, yeye ndo anaimba Kiingereza kuliko wasanii wengine wote. Kiingereza ndio unaweza ukaimba, lakini kisikupeleke popote kile. Hiyo kauli ambayo ameisema Harmonize kwamba yeye anaimba Kiingereza kuliko msanii wote. Unaweza ukaimba lakini kisikufikishe popote. Wasanii wangapi hapa Bongo wanaimba Kiingereza na vimewapeleka wapi? Au sio bana? The way hiyo lugha ambayo unaisema wewe tunatakiwa unaitumiaje kwa ajili ya kukufikisha mbali. Leo hii pia tunajadili ngoma kama ya Shu.
ya Diamond imebasti sana outside the country. Like ukipita Ujerumani kule watu wanaibasti pia wanaicheza, sijui ukipita Uingereza wapi, yani imebasti pia Ulaya kule. Na ukiangalia mule anakwambia ukileta kwa wahuni tuna hila na tutoibo, au sio bana? Lakini pia yani kipande tu ambacho kinachobasti mule ni ile shuku shu shuku shuku shuku. So ukiwa kama msanii kwamba eti kusema kwamba Kiingereza tu ndio kinamata kwenye game lako la muziki linakuwa ni uongo sana. Yani kwamba hakuna msanii ambaye anayekupata kwa Kiingereza. Inawezekana ndio hakuna msanii huyo anayekupata kwa Kiingereza, lakini Kiingereza kimekupeleka wapi mzee wangu? Tukiachilia mbali hit song ya Single Again na ngoma kama ya Bedroom ambayo pia imefanya vizuri. So lazima tuangalie lugha ambazo kama msanii unatumia pia kwenye social media zinaweza zikakudhuru baadaye huko watu wanajibu kwa mapigo. Kama ingekuwa Kiingereza adili, basi wasanii wetu wa Bongo hapa wengi wanajua Kiingereza, basi nyimbo zao huko zingepenya sana. Mtindo ambao wanaotumia kwenye hiko Kiingereza ndio unaweza kukupeleka sehemu fulani hivi. So Harmonize anatakiwa achukue darasa hapo, au sio bana? Tukitoka kwa Harmonize twende kwa chawa wake Mwijaku. Mwijaku nimeona anajibizana na macomedian juu ya kusema kwamba brand zao zinashuka, kwa pia kwenye matukio mengi ya kiburudani like kualikwa na wasanii, na kila tukio ambalo wanaalikwa basi wanaapia kwa wingi, yani hata hawana udhuru wowote ile. Akaanza kuwasema, na hili imekuja kwenye ile situation ambayo ilitokea ndani ya Mlimani City pale, au sio bana, ambapo Mbosso alikuwa anazindua rasmi kabisa EP yake ya Room Number 3 na kusema kwamba watu, yani comedian walikuwa wamejaa kama manyumba, kila sehemu ambayo wanaalikwa basi hawana hata udhuru, wanajaa kama manyumba. Kwanza lazima tuelewe comedian wana mchango mkubwa sana kwenye game la muziki pia kwa sasa hivi hapa Bongo. Though unakuta msanii anaachia kazi zake, lakini pia anatumia hao comedian kwa ajili ya kufanya challenge, alimradi nyimbo zake ziende viral. Hilo tumelithibitisha kwa wasanii wengi sana hapa Bongo wanalitumia, na ndio umekuwa mtindo rasmi kabisa wa wasanii pia. Wengi wasanii wa hapa nchini Tanzania wanatumia comedian kwa ajili ya kupush muziki yao, au sio bana? Sasa ile kauli ambayo ameongea Mwijaku, mimi nadhani ni kwamba Mwijaku alikuwa anataka wasanii wa comedy waishi maisha ya wasanii wa kimuziki, au sio? Jambo ambalo sio sawa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Maisha ya kimuziki alikuwa anataka wasanii waishi maisha ya kimuziki. Wasanii wa kimuziki walio wengi sana, ndio maana hata ukisikiza kuna mtu akikwambia kwamba wewe una usanii mwingi sana, yaani kwamba ukiambiwa wewe ni msanii una usanii mwingi, ni uongo mwingi na unafiki mwingi. Wasanii wa kimuziki wengi ni wanafiki, au sio? Na ndio maana hata ikitokea kwamba msanii kafanya tukio lake lolote, labda ana launch EP, ana launch album, kaalika wasanii wa muziki, kama kaalika wasanii 20, basi wasanii 10 wanaweza wakaapia, wasanii 10 wanaweza wasitokee, ama wasanii 15 wanaweza wakatokea, wasanii 5 wanaweza wasitokee. Sasa ndo Mwijaku alichotaka kifanyike kwa wasanii wa comedy, kwamba unapoalikwa kwenye tukio unatakiwa ulete usanii, kwamba unasema kwamba mimi na udhuru, utakuta mtu ana udhuru. Sasa hiyo lifestyle wana comedy hawajazoea na hawaijui. Kwanza mimi nadhani sio sahihi, kwa sababu unajua sasa hivi comedian pia inaangaliwa, pia watu wanaitazama kwa asilimia kubwa sana, na watu wana appreciate kile kitu ambacho wanachofanya kwenye kiwanda hiki cha comedian, wanafanya vizuri sana. So wanaendelea kujijengea ukaribu zaidi na wasanii. Na unajua comedian anapopewa kazi na msanii, ile kazi mara nyingi sana haiwezi ikawa bure, lazima kuna chochote kitu ambacho atachokipata. So ni kama pia chanzo cha mapato. Sasa unapomwambia kwamba asitokee kila tukio, inakuwa ni uongo sana. Comedian sio msanii wa muziki kwamba alete unafiki ndani yake. Comedian yeye ni mchekeshaji ambaye anawafurahisha watu, jamii nzima anaifurahisha, wakubwa, wadogo, au sio bana, wamama, wababa, wakaka, wavulana, au sio bana, vijana, jamii nzima anaifurahisha. Ni kama kazi tu ya msanii. Lakini sasa kwenye usanii ndani yake wana ule kitu ambacho kinaitwa unafiki ndani yake. Ndio maana wengi wao huwa sio, akialikwa mtu anaandaa tukio lake, huwezi kukuta idadi kubwa ya wasanii ambao wamealika ikatokea pale kwa 100%. Lazima kuna namna hivi itapelea. So Mwijaku aombe radhi wana comedian kusema kweli, japokuwa kuna kauli yake anasema kwamba wanazishusha brandi zao. Kwenye hii kauli ya kusema brandi zao wanazishusha, mimi nilielewa labda kwenye ile kauli ambayo waliongeaga Baba Levo kitambo na kile kwamba Comedian mwache kuchekesha kwenye mabaa kwa sababu watu wanawaona kila kona. Pale ndio kweli wanaua brandi zao, lakini ukisema kwamba sijui wasitokee kwenye matukio ya wasanii pale hawaui brand, ndio kwanza wanazidi kuzikuza brandi zao, kwa sababu kwenye matukio ya wasanii pia unakutana na media mbalimbali. Like unajua comedian kaingia ndani pale, utakuwa title pale nakwambia labda msanii fulani wa comedy alipoingia kwenye EP ya Mbosso. Hiyo pia endelea kumkuza msanii wa comedy kwenye kiwanda chake, so sidhani kama ina maana sana. Labda kwenye brand wasichekeshe kwenye mabaa, hapo hiyo point ndio sahihi kweli, wanaua brand zao kwa sababu watu wanakuwa wanawaona kila siku. Lakini kwa matukio kama hayo ya wasanii mara nyingi sana huwa wanatokea watu ambao walioalikwa, sio bana. Balaa zito sana. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X na Baluza at Cawabe Media. Mimi Abu Bakr mwana wa Juma, Juma Abu Bakr, and this how we do.